Some music.
Ado ado natoka Oscar Urasa Gangana Media shafika ngoma 6 mpaka 9 weekend nalipa mizuka 10 za moto kibabe wana tatosha sanuka kunyutino Jumapili.
Gangana.
Nigga, don't be mad, man. It's classic.
Asante sana.
Uko vizuri eh?
Yeah, tuko poa sana.
Haina noma.
Yeah.
Inaitwa Bullets. Kuna QJ humu ndani eh?
Yeah.
Lakini watu wengi kama walikuwa wafahamu hivi kama kuna QJ.
Jinsi navyosema watu wangu wanakubali ni so.
Buma.
Yeah.
Unapokumbuka ngoma hizi, pengine labda malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea tangu hapo awali na sasa hivi ulivyo, ulipofikia, umepita mule ambapo ulikuwa umepanga au?
Yeah. Nimepita mule lakini bado sijafika, ni bado naendelea kukomaa. Yaani ndoto zinaendelea kuwa kubwa, ni usingizi mzito, yani ndoto nyingi afu tamu.
Quick anataka afike wapi?
Ah, mbali sana. Tusubiri tu miaka 5 mingine tutajua atakuwa wapi.
Miaka 5 mingine.
Mungu atujali.
Raka kulikuwa na Rakkaz Kufa. Hilo ndo limekufa kabisa au vipi?
Yeah. Dead and gone.
Kwenye twist hizi ama kuimba, maana huoni kama utakuwa pengine unapoteza watu ambao ulikuwa uko nao huku. Maana sasa kwenye ngoma yako mpya umebadilika kabisa.
Hamna, cause nafanya vitu tofauti tofauti na napenda kufanya vitu tofauti cause sitaki mtu anikariri. Ujue ni muziki au kipaji changu mimi hakina mipaka kwamba ni lazima nifanye hichi ndo ikiwe hivyo hivyo. No, mi ni msanii. Sijakaa darasani nikapata degree ya muziki kwamba nafanya kazi kwenye misingi hii, sitaki kupita pembeni. This is artistic. Kwa hiyo nafanya na niko flexible kufanya kitu chochote.
Tako ama kwa sehemu nyingine, wasanii wengine.
Collab nzuri ambayo nikikumbuka huwa nasema tulifanya kazi nzuri. Nadhani jana na leo
Ulikuwa na kina
nimefanya na Stamina na Killer.
Stamina pamoja na Kila
Yeah, that was good.
Jana na leo ndio ambayo collab ambayo
Kuzaliwa na vitu kama hizo. So ni wazo lilianza lakini baadaye likabadilika likawa biashara, then sasa hivi tuna label na vitu kama hizo.
unakutana challenge gani kwa muziki pamoja
Unajua zege because sisi pia tumetokea huko. Lakini inapokuwa biashara zinakuwa tofauti kwa vile kuna utaratibu, kuna watu na kuna managers wanafanya hizo kazi na vitu kama. Kwa hiyo sometimes unakuwa huna nguvu ile kama kwamba oh, fanyeni hivi, fanyeni hivi because ushaweka watu wafanye hizo kazi.
yeah.
Kwa hiyo ukitoa nani fulani unaonekana kama unawapangia kazi ya kufanya. Kwa hiyo inakuwa ngumu sometimes.
Mchaga waga akinunua pipi kwa duka lake analipa. Ukitengeneza ngoma kwenye studio yako una pay bills.
Yeah, nalipa. Yeah.
Lakini ulianza na producer nani?
Alikuwa na Real, akaja Lufa, sasa hivi kuna S2 Keys.
Lufa S2 Kids.
Yeah.
Kwa nini Lufa sasa ameondoka? Kwa nini ulizingwana naye? Imekuwaje Lufa?
Sijazinguana naye, mimi sizinguanagi na watu.
Imekuwaje akaondoka?
Sijui hiyo nadhani unaweza kumtafuta yeye akajibu.
Wewe kwa upande wako kama CEO wa sehemu yako, kwa nini mfanyakazi wako ameondoka?
Nadhani ni terms tu zilishindikana. Alafu mimi sipendagi kuforce vitu. Yaani tukishindwa kufanya kazi kuna sehemu, oya, hebu katafuta sehemu nyingine, acha mimi niendeleze gurudumu wangu.
Studio ilikuwa imekuja kwa muda mfupi, imetoa ngoma nyingi kali sana.
Sio muda mfupi, miaka 4 sio muda mfupi bro.
Of course imekuja yani kwa kutoa ngoma nyingi kali kwa muda fulani hivi mfululizo hizo ngoma au vipi bwana?
Yeah.
Nini ambacho kilichangia kwa hivyo? Uliweka misingi gani?
Ni kazi ambazo tumekuwa tukifanya miaka mingi. Hata nyimbo ambazo unasikia sasa hivi ni nyimbo ambazo zimerekodiwa miaka 2, mwaka mmoja nyuma na vitu kama hizo. Kwa hiyo tunatengeneza mziki yani karibia kila siku. Kwa hiyo inapofika time wasanii wanaanza kutoa nyimbo, tunakuwa tumefanya kazi na wasanii wengi, kwa hiyo zinakuwa zinalipuka tu. Ila ni nyimbo ambazo tumezifanya muda kidogo.
Oh, unasimamia OMG.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuwasimamia washikaji? Uliopata vipi? Ama walikujaje?
Walikuja studio na Country. Wakawa na recording, nikawasikia wana kitu, so nikawaita kwamba inabidi tutengeneze kundi kama hivyo, ndo tukawa bless na jina la OMG na tukaanza kufanya kazi. Ni wana kitu, wana talent kubwa sana, wana uwezo mkubwa sana na ningekuwa mchoyo kama nisingeweza kuwasupport ili Watanzania wakasikia kitu ambacho wanacho.
Moja tu eh. Kwa nini uliamua kumweka kwenye ngoma hii?
Na mimi nirekodi ngoma then kwa studio na vibe na Jux na washikaji wengine. Sema mimi nahitaji kama sauti fulani ya kike, yani kitu fulani tofauti.
Na katika wasichana wote umeona huyu ndo anafaa?
Jux aliniambia mimi Maz noma. Yani sasa hapo kabla hata hajatoa hiyo nyimbo yake, because hiyo nyimbo tumerekodi kama mwaka hivi nyuma.
Alikuwa hata hajatoa Sugar na vitu kama hizo. So akaja studio tuka vibe, then tukaanza kurekodi, ndo ikawa hivyo.
Imekuwa na mapokeo mazuri sana.
Yeah.
Unafikiri itakuwa na mwisho gani ngoma yako hii? Kwa sababu tumekuwa tumeshuhudia ngoma nyingi nzuri alafu hazifanyi zinakaa kwa muda mfupi, na pengine ikawa vice versa kwa ngoma mbaya zikakaa kwa muda mrefu.
Yeah. Inategemea tu na watu wanapenda muziki wa aina gani, cause this is different type of music. I mean, ni muziki wa tofauti kidogo, sio ule tumezoea kusikia kila siku. Kwa hiyo tunajitahidi kuleta flavor mpya na vitu kama hizo. So nashukuru Mungu watu wamepokea vizuri, fans mmetisha kinoma noma na vitu kama hizo. Yeah.
Pengine na OMG, alafu tuje tumalize na Jux hapa pengine vile vile, au tumalizane na wewe kabisa.
OMG. Yeah. Kama vipi?
Kama vipi? Sasa unajua uongo uongo nao upo, uzushi uzushi vitu kama hivyo vile.
Yeah. Yeah.
Kwa nini mliamua kuachana na Kajala?
Sijawahi kuwa naye.
Ilikuwaje? Haujakuwa naye kabisa.
Naachana vipi na mtu ambaye sijawahi kuwa naye?
Hawahi kuwa mpenzi wako Kajala?
Hajawahi kabisa.
Serious? Hajawahi kuwa mpenzi wa Kajala. Na hii ngoma yake mpya kabisa Quick Rakka, akiwa na studio yake Switch Records.
Yeah.
Na ina